Kuna mambo nyeti ambaye ningetaka kuongelea kwa sababu mimi ni mmoja wa viongozi na viongozi wakinyamaza wakati kuna crisis is not good. Ni mzuri mtu kusema opinion yake. Inaweza kuwa iko right kwa wengine, itaweza kuwa wrong kwa wengine, but we must listen together. Kila mtu aseme yake, tuangalie ni gani iko na value na ni kitu gani itaweza weka si pamoja. Yangu statement ya kwanza, me am for the peace. Mambo ingine yote hata vyema hata nini, kwanza tukue laini ya mbele ya amani, kwa sababu tunataka tuweke glasi ya maji ya amani hapa mbele, siasa ikuje nyuma, and there is time. Siasa ni mpaka 2027. Tuko mbali sana ya kupiga siasa ile sasa ninaona inaendelea Kenya, ita damage na italeta shida nyingi sana. Na sababu ya kusema hivyo ni hii, ile siasa tunafanya kwa saa hizi, mimi sioni ikiwa siasa itatusaidia, kwa sababu tuko na miaka 2 kwenda kwa siasa na tumekuwa guided by the constitution, na nimeona sasa imekuwa ni chuki kubwa tuko naye, ukabila imekuja juu zaidi. Na sifikiria Kenyans wana interest ya ukabila. No, no, no. Wana interest ya kuweza kupokea development na security ya serikali ili wataweza kupata. Some are just crying for security, some are just crying kwa kuweza kuona wanahudumiwa na serikali. Ndio, kuna mambo nyeti na hakuna wakati itaweza wezekana ati siasa iwe ama mapenzi ya Wanakenya iwe 100%. It's not possible. Hata si kwa maboma yetu na wengine, hakuna yule amefika 100% the need of his children. Sasa ikiwa watoto wamefika 100%. The more you go, the more you grow, the more the thirsty people are, hata kwa nyumbani. Siasa ilikuwa ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru. It is different from this. We must agree. Siasa inaenda ikibadilika, ikibadilika. The growth of the people inaenda ikikuwa kubwa, na lazima tujichunge tusikuwe tunaumiza. Sababu ya kusema ni hivi, there is no change the president can do alone. No. We must accept all of us to be in that change. Kwa sababu it's about discussion na watu kukosa chuki na ukabila ili tuweze kufika mahali tuweze kufika. Lakini sasa imekuwa tunaoneshana pahali moja tu, tunaoneshana Ruto, tunaoneshana serikali. Ni nani serikali? Serikali ni wewe uliunda hii serikali ikakuwa iko serikali. You are the government. Serikali ni mwananchi wote wa Kenya, ni serikali. Lakini sasa sisi tumejitoa mizigo yote, tunaoneshana mtu mmoja ni rais, ni serikali, ni rais, ni serikali. Ukiangalia kwa katiba yetu ya Kenya imesema all of us we have a role to play in the country. Na kuna ile naye rais ameapa naye alichaguliwa kwa kura na Wanakenya wote. Lakini kuna ile he is guided ya kufanya, and every department, every ministry na kazi yake ya kufanya, lakini tumeondokea sisi wote. Second, ile kitu ninaona itatumaliza katika nchi yetu ya Kenya ni Wanakenya wale wako kwa siasa na wale wako kwa Twitter na nini, not talking the truth. Maybe out of 100, maybe 20 people are talking the truth. Wengi wamebebwa na ukabila, wengi wamebebwa na region, wengi wamebebwa na vyama. And I want to tell people, without peace here in front, mambo ingine ifuate baadaye. Hata saa hii mkisema saa hii, hata rais akisema resign ataondoke saa hii, wale watakuja, they will not come with a basket of peace. They will not come with a basket of finance. The same this government is being fought, you will be fought more. That's what I want to tell you. The same people unafikiria mko naye, The same Gen Zs, mnafikiri mko na Gen Zs are saying they are not with anybody. Hawa wako kwa kivyao, kwa mafikirio yao. People are riding on that politician kuliko kusaidia na kuzungumza ni nini tutaweza kufanya tuungane sisi wote tukiwa pamoja wote. Sasa vita yetu ile kubwa ni hiyo. I want to put something across very sensitive ambayo imenisumbua kwa kichwa yangu sana. This is statement sometimes back. Wakati wale watu activists kina Boniface, sijui Boniface Mwangi, sijui nani, activists wakiongozwa na Malala na grupu fulani, wakiongozwa na Martha Karua, wakiongozwa na Form Justice Maraga, walienda kuchokosa, wamechokosa Kenya hapa kuweka ukabila, siasa haina njia, wakaenda kupiga siasa hiyo, wameshinda hapa Kenya kutawanya kila mtu, wakaenda kupeleka Tanzania. Kwanza wakapelekea Uganda, Uganda wakakuta Museveni ako chonjo huko, they ran away, they went Tanzania. Ningetaka kuambia there is a difference of leadership of women and the difference of the leadership of a man. Kuna msemo unasema which is true, mwanaume hushika mambo kwa haraka, lakini pia huashiria kwa haraka. But women, they go slowly before getting the fact of what they want, and when they get it, they don't leave it quickly. Walienda watu tano wakiongozwa na Martha Karua, wakiongozwa na Chief Justice, wakaelekea wakaenda Tanzania na wengine kina Boniface Mwangi wakaenda huko, wakaenda kuchokora Tanzania. I want to tell Kenyans, na hii ningetaka Kenyans tuache ukabila, tuache fitina, tuiweke maanani kwa kichwa yetu. Walipochokosa Tanzania, more than 400 Kenyans wale walikuwa wanafanya kazi huko, wanafanya biashara. I don't want to say the president of Tanzania released the statement and the procedure, na ile vitu wetu watu wetu waondoke, na ile vitu wetu waweze kufanya. Who caused that? Tuanze kusema mambo ya democracy, sijui na allow, sijui Africa, sijui na allow nini. Yes, lakini nasema hata ukiwa activist, angalia mbele. Ukiwa in the opposition, angalia mbele, uangalie ni nini mzuri utaweza kuzungumza ambayo italeta future of this country. Walienda wakachokora Tanzania more than 400. Naona watu wanalia supermarket, wanalia wapi, but they cannot address properly kusema shida ilianzia wapi. Let me tell you Kenyans, we know to judge, lakini we don't know how to follow the procedure. Why am I saying that? Even the judiciary today, any case itaanza na kusema was the process followed, lakini tunapenda tu kujaji. Sasa watu wote wanapiga president wa Tanzania, mama wanafanya nini? Mlimweka kwa coffin, mkamweka pamba kwa mapua, mkaubeba pamba kwa mdomo, kama amefuka, amekufa, ako kwa gereza. Social media did that. Sasa woman, na hata kama si mwanamke, yeye ni mzazi, ana familia, mnamwaibisha just because of small issue. Na Wanakenya mjue, tukichokora nchi jirani kwa njia hiyo, na inachokozwa na nani? Saa hii wanalia, they are saying president intervene, president intervene, president yule mnapiga tena. Sasa ndio mnakimbilia tena president intervene. Kama ni mtu mbaya aseme you not intervene, who will be the loser? It's the Kenyans who will be the losers. But kwa sababu ya ubaya ile tuko naye kwa roho na chuki na ukabila, hatuwezi kuona the fact, what is the process ilifanya rais wa Tanzania na watu yake kwa bunge wakati walikuwa wanapiga kelele. I have friends from Nakuru, even here Nairobi, but let me talk about the Nakuru. Wale walikuja kwangu when those activists ilienda huko, Martha Karua na Maraga. And I ask you, Martha Karua and Maraga, if you want leadership, don't be activist. Show us your leadership ile unataka, tujue what can we support. But kama unaharibu nchi, watu hao wote warudi Kenya, wamefukuzwa sasa, utarudi uongoze nani kwa Kenya?
It is a shame for somebody called Maraga who was a former chief justice. Wakati ulikuwa kotini wewe, what did you do? Makesi ilikuwa filed, imefanywa namna hii. You did not help. Ile kitu uliweza tu kufanya ni kusema ati uchaguzi ilikuwa mbaya na ukaonyeshwa na wananchi it was not bad. So from there you know you are wrong. Ile ulikuwa unaongoza. Na nikuuliza, ulisaidia watu ngapi? Ulikuwa hata unaonekana ukakaribiwa na raia pahali ulikuwa iko. You have been my lawyer. Wewe Maraga Nakuru, you know that. Hata documents zangu ikiwa ikitransfer shamba nilikuwa nimenunua, you are doing it. Ulikuwa unabeba wewe, hata hakuna karani, unapeleka kotini, unapeleka kwa, I mean, kwa lands, kwa registrar, una transfer unaniletea wewe Maraga. Today ulikuwa Chief Justice. Mimi nakwambia huwezi kusikia aibu baada ya Martha Koome kukuja Chief Justice. Amekimbiza makesi mbaya sana, uzuri sana ya kuweza kila mwananchi apate haki yake kotini. Ameleta koti mpaka ameiteremsha chini huko ya dispute, mpaka ameleta kesi ndogo ndogo inafanyiwa kijiji, inamaliza shida ya mwananchi. Yule Maraga wewe uliwacha, unless aende kotini na aende na wakili, aumizwe mama mzee hata hajui, baada ya kuachiwa kurithi bwana yake kama amekufa, hangeweza kwenda kotini. Akienda kotini ni kizungu kubwa sana, hasikii. Naye mawakili ndio anasema, "My learned friend, I will not be there by this day. My learned friend, hii itakuwa namna hii." Mama anaambiwa nje hapo, koti imeahirishwa. Kuna miaka wewe Maraga ungesaidia, si tungekuwa na kusikia saa hii, ungekuwa umetuonesha ni makesi ngapi ulimaliza ile pending. There are cases 20 years, 30 years in the court. Chief Justice yule yuko saa hii na judiciary yake, they are pushing these cases. He is following, anafuata kabisa. Unaona hata hii ya juzi hii ilikuwa jana, hii ya mauaji, majaji wote wameenda on leave, lakini alitoa instruction Martha Koome na kupongeza, alisema hiyo kesi iendelee, akapea jaji hiyo authority ya kuendelea na hiyo kesi kwa sababu anataka makesi ikwishe. You did nothing. Na mimi nashangaa kweli, Martha Koome, ile kazi umefanya tunakushukuru. Hata ukisikia mambo ya siasa wachana naye. Wewe ndio mama wetu wa nchi yetu ya Kenya. And I can tell you, you are doing good. Lakini ningeomba wale wataweza kuwa na chokola Martha Koome, mwache na Martha Koome, Chief Justice na majaji yako wafanye kazi. Na amesema atakilia hata kama kuna ndani, hakuna pahali hakuna corruption. She is trying to fight on that. But she cannot fight alone. Ni sisi wote tukue huko tukisaidia eh? Kwani si huko mwenye kuhongwa na mwenye kuhongana? Mwenye kuhongwa anaendaka kuuliza wewe kuja unihonge. Si ni sisi tunabebaka pesa tunaenda kuhongana. Unajua pesa ilimsulubisha Yesu. Ile mimi nasemaga kila siku nchi hii we must defend our sin. Tumeweka pesa mbele, ukabila namba 2, Mungu namba 3. We are going to be perished all of us. Kila mtu atubu. Tuanze na Mungu kwanza. Pesa kwa sababu unaipenda, hata aliuza Yesu ikuwe namba 2. Ukabila kwa sababu ulizaliwa pahali uliumbwa na ukaumbwa na kabila yako, tuiheshimu ikuwe ya 3. Lakini Mungu akuwe mbele. It is in the churches. It is everywhere. This thing going on. Sasa tumefika pahali mwanasiasa ukionekana pahali, kitu ya kwanza mwananchi anataka pesa. Tumefundisha watu mambo ya pesa, no any other language. Ukifika pahali tumeharibu siasa yetu, umetuletea nini? Umeiba nini? Umetuletea? Intopa hiyo kuharibu. Baada ya kuharibu sasa tumeharibu Uganda, tumeharibu Tanzania, Rwanda tunaanza kuogopoa sasa, Burundi tuko na shida. Na mjue demokrasi ya Kenya na freedom ya demokrasi ya Kenya, it is not in any other African country. Mkubwa wa upinzani ya Uganda ako wapi? Ako jela, ako rumande na watu yao.
Mpinzani wa Tanzania ako wapi? Ako kotini na jela. Kenya hakuna mtu ameshikwa. Eh? Rais na serikali imekuwa imevumilia demokrasia ifanye kazi ya, lakini tunauliza rais na serikali, let it be limit, watu wasiincite watu wale wengine, tufike damu ikimwagika ndio tutazungumza. Angalia nchi jirani, nchi za Ulaya, wale wanapigana, wameharibu mali mingi, wameua watoto innocent, wamama innocent, wazee innocent, disabled people innocent. Israeli ile vita ameanza huko na vile wamepigana na nchi hizo zingine, thousand and thousand of the people have died. Ukiangalia nyumba hata unashindwa, how can they destroy all these houses just because ya ukubwa? Lakini what are they saying now? Can we talk? Why Kenyans can't we learn with that tuseme, can we talk before damage? Can we talk before destroying supermarket? Can we talk before destroying the police station? Can we talk instead of destroying the court in Kenya, courts in the Kenya, Kikuyu? Can we talk before people died? We can see the special countries with a lot of billion money, the damage they have done. Are we waiting damage ikuwe kama Rwanda ama nchi ingine ndio sasa tuseme can we talk? Unaona sasa mmeincite Kenya, mmeenda hizi jirani. Wengine wale wametoka kina Gachagua wameenda Ulaya, inciting America and inciting one tribe against other tribes in America. You are inciting. Mmemaliza hapa, mmepiganisha si kabisa. Sasa umeingia Uganda, Tanzania, Gachagua ameenda America. Ile mambo anazungumza huko is just one tribe. Mimi naambia watu ya America wajue hii. You have invested in Kenya. You came from Kenya. Mnaleta pesa ya kutosha hapa, foreign currency. Mnatumia wazazi wenu kununua manyumba, kupeleka hospitali. You do all those things. Hiyo pesa mnatengeneza Amerika, mtasaidia wazazi wenu namna gani wakikufa hapa? Mtasaidia properties zenyu namna gani zikiharibiwa hapa Kenya? Mtaweka peace kwa your brother, kwa your sister, kwa your uncle kwa njia gani mkiwa America being incited? Nyinyi mko pahali safe and you want this country to be bad. Kwa Gachagua going to incite people there. Me, I'm not tribal. And I'm saying this. Me, I was born in the Rift Valley. And I want to tell the people of Rift Valley, starting in Nakuru and the whole Rift Valley, we must keep peace. Dhahabu yetu si haiko Amerika. Dhahabu yetu haina Tanzania ama pahali pengine. Dhahabu yetu, it is peace. When you have peace, sisi hatuna majani chai, hatuna kahawa, hatuna hiyo vitu yote. Sisi ya kitu tuko naye na ndio gold yetu is only peace. So I urge the people in America, huyo mtu wako huko ni pesa anatafuta ya kuja kuchafua watu yenyu. Nasikia 300 400, ati dinner inalipishwa 300 400. He just looking the money akuja inside hapa, na mimi namwambia hapa ametengeneza, ameruti watu yote pesa hapa. Anasema chama ni moja ya Central na Kenya mzima, chama ile ni hiyo, na yeye ndio kiongozi, na yeye ndio atasema nani atasimama. If you are there in America, another country, and your brother want to anataka kuvie, or your uncle, the same money you are giving there itakuja kuwa against your uncle, your sister, your daughter who is vying here. Because atawaoga yote, atakuja atakuwa dictator. There's something I've been saying, and I want Kenya to listen, because I'm not starting. I've been saying 2007, I lost 14 distant family. And many Kenyans died in Nakuru, and especially Kikuyus and Kalenjins and other tribe died in Nakuru, in Rift Valley. Kosi ya ujinga tu ya siasa ya ukabila ile ikuja kuwekwa. Now When Uhuru came in Gichaya na akatuita kama elders, alituomba tufanye kazi na tukae na kabila hiyo ingine, kama ni Wakalenjin, kama ni kabila zote, akatuambia we have to stay there with those tribes wako huku, na mostly Kalenjin kwa sababu they were the majority in the Rift Valley, na tukaambiwa tukae pamoja na Uhuru Muigai Kenyatta na tukakubali. Said yes. Ruto akakuja the next kwa Rukurio, the next wala wanajua Ngata, akaambia Wakalenjin, you must stay with these people Kikuyus, ili tuweze kuendelea mbele, na kama kuna shida hata ni maji hatuwezi fikisha huko, tutanunua pump. That was the president who is current now, Ruto. Tutanunua pump tupige maji mpaka ipande kwa milima ili tuweze kukaa kwa amani. And I've been saying in my statement all the time, the President Ruto na former President Uhuru Muigai Kenyatta, pahali mlituweka kwa hiyo peace, hakuna damu imwagika. You have done elections several bila kumwagika damu hata moja. Pahali mlituacha hapo hapo ndio tupo watu wa Rift Valley for peace with all other tribes, na hatujamwagika damu. Mtu yote anajaribu kuja kuincite Nakuru ama Rift Valley, we urge the president wewe hapa na kuchunga mali yetu na kuchunga katiba yetu na mashamba yetu, ukaswear with that, carry that responsibility to make sure we Nakuru County and Rift Valley and Kenya mzima hatutaingia kwa mtego ya ukabila. Wengine wanakimbia wanasema anaenda ICC, sijui anaenda wapi. You are the people to go there. You are creating problem. It's not the president who is creating the problem. Na kama kuna mtu anafanya makosa kwa shida fulani, atabeba msalaba yake yeye mwenyewe. Na hiyo peace tuliwachiwa, we want to promise the president, former president and president current Ruto, hapo ndio tupo. And if you don't know that, leo tumewaona mkisalimiana, mkizungumza, mkiingia mkutano yote pamoja na watu wengine wa Afrika, mnaingia mkutano pamoja. You are so happy. I wish you can know the heart of the people. Wale wamefurahi kuona Ruto na former president wakiwa pamoja kusalimiana. I think by this weekend kila mtu atalala mzuri. Because if Uhuru did the handshake with Raila, Ruto amekuja amefanya handshake na Raila. Na sasa handshake ya Ruto na Uhuru na Raila, wote walisema Raila ni mzuri na wakashikana wakafanya handshake. Kama wakiwa watatu, we have very high hope of this country that mutatupa amani, mutatupa amani in Kenya. You three, you three. Uhuru did the handshake with Raila. Ruto have done his handshake na Raila. So you three tunaambia msiwachane, mkae pamoja. Tunafurahia sana hata mkiona Raila Odinga ati amezeeka, hajazeeka kwa akili. Sifuna amekuwa akipiga serikali na kupiga president na matusi ya utoto mbaya sana, very bad. Kama wengine hamjui what happened wakati Raila aliitana NEC yake, aliweka barua ya resignation ya Sifuna, akamwambia neither you sign this one for resignation or you join what we are saying as the party of ODM, that we are in the broad government and we are working with the government. Can you sign here or you support it? Sifuna alifanya nini? He supported it there. What Baba said. Baba help us to keep peace. Na wale watu wanaleta chukuchukuchuku kwako, nyorosha. Tunauliza President Ruto, wale watu wanaleta mambo ya incitement ya kupiganisha watu, deal with them. Uhuru kuja katikati, you have done your 10 years, tusaidie kwa amani. I want to tell the president, former President Uhuru Muigai Kenyatta, watu wamechoka na siasa ya Gachagua. Our only hope ni kama ile Mungu alisema, mtu alisema, Mungu sema neno moja peke yake nipone. We Kikuyu are asking the way we have seen you today, Na vile tuliona Ruto alikuja kwako Israeli, semeni neno moja, Kenya ipone. Semeni neno moja, Kenya iwe na peace. Semeni neno moja, damu isimwagike Kenya. Uongozi ya incitement ndio tupate uongozi. Mimi nauliza hata wale wako upinzani, what will happen? Are you going to come with miracle? Ama mtaleta Yesu kutoka mbinguni? Ati Ruto akiondoka mtahakikishia sisi economy itakuwa mzuri, vijana wataandikwa kazi, eh? It will be still the same decision, ugonjwa ile iko, it will proceed. Kwa hivyo Kenya, don't be cheated. Kuna mtu atatoka mbinguni akuja atusaidie. It's only God na mtoto wake Jesus ndio atatusaidia. Na they are ready if we depend our sin. Tutubu dhambi zetu, kabila zote tukae pamoja. And I'm telling you, watu wa milima msikubali kutengwa, msikubali kutengwa na other tribes kwa sababu ya mtu mmoja. Mimi nawauliza, umekuwa hata nao na minister 8, PS muko na 17, 16 or 17, muko na inspector general, muko na mkubwa wa majeshi, muko na Central Bank, mlikuwa mpaka na treasury, mlikuwa naye, eh? Mlikuwa na kila kitu yote na deputy president. Ni nini inatusumbua kwa serikali ambayo tumekuwa na 60%? Out of 8 ministers, the current President Ruto has only 2 ministers. Mkiwa na 8. Mnafuata mambo ya mtu ambaye anawatoa huko, sasa nyinyi mnaenda na kitu mbili peke yake, sympathy vote na ukabila. Watu ya milima, watu wenye watu wamenunua shamba Rift Valley. Kuna shamba inaitwa Rwathia, kuna shamba inaitwa Ng'enda, kuna shamba inaitwa Gituamba, kuna shamba Nyahururu inasumbukia na kila pahali yote, inaitwa Othaya, inaitwa Tetu. Hiyo mashamba yote ya watu yenyu, it is the Rift Valley. Please give us peace. Vitu yetu ilikuwa destroyed more than 60 billion iliharibiwa 2007. Na tu kuona mkikuja kutusaidia. I want to warn you. Sisi watu wa Rift Valley hatutaki kuwa na chaos. Mtuletee ile nguo mmemaliza kushona, ile na pasuka pasuka mlikuwa mnatuletea na chakula. We are feeling ourselves there is rain. Don't incite so that tuanze mambo ya vita. We were not born to fight. Wengine wanaambia ati hapana, nyinyi watu wa Kikuyu nyinyi ni woga mnaye. We were not born tupigane na mtu yoyote. Tulizaliwa tuhubiri amani na umoja na tutembee nchi yote, na mtu ainvest pahali popote anaweza kuinvest. Na naonya pia watu, niliona mtu mmoja akina, I think he is sick. Nilikuwa nasema ati mashamba wa Kikuyu ati waliwachiwa na watu fulani, waliwachiwa na Wakalenjin, mashamba ile tuko nayo huko, nobody was given land by anybody. Watu wetu they went there from Central wakiwa maskini. In fact walikuwa wanabebwa na mabasi na Land Rover ya zamani ya wazungu. Walikuwa wanaambia wale watu waibaji wa viazi hapa, wale watu maskini wote tupeni tuwaondolee hapa, tupeleke Rift Valley wakafanya kazi. Watu walikuwa wanapelekwa usiku. God did a miracle from nowhere to somewhere. Hiyo watu walikuwa squatters, kutawaliwa na wazungu. Tulipopata uhuru yetu, they bought those lands kwa mishahara ile ya shilingi 2, shilingi 3, wakapata mashamba Mutukanio, Ng'enda, wapi. They did not get money from anywhere else. Ni ile walipelekwa kwa utumwa, Mungu akawaokoa. They invested, wako na mashamba. Don't incite, msahau mna ndugu zenyu. Mpaka sasa naona wote mnakimbia kununua mashamba Nakuru, Eldoret, kila pahali. Wengine sasa wanaanza kuwa na threat. I want to assure Kenyans and the people of Rift Valley, there will be no fight in Rift Valley. Rift Valley tutakuwa tuko huko na tutaongoza kwa amani, na tutakuwa na uchaguzi na ingine itakuja kama ile ilikuweko, na tuwe na amani. Mambo ya ukabila sisi Watu wa Rift Valley. And we want to assure the president, sisi pahali mlituacha na Uhuru Muigai Kenyatta, we are still there for peace, wa kukaa pamoja. And I want Rift Valley to actually rubber stamp that press ya kusema amani, amani, tuendelee naye. Wale wanaitakia makubwa. I don't want to talk much of about what happened to Gachagua with all those things. He's my friend and he is my brother even now. But I must tell him the truth. Kuna yeye na kuna Wakikuyu na kuna nchi. This thing, you must take care of it. And I'm saying that kwa sababu nimeona watu wengi they cannot talk the truth. Nimeona project mingi hata Mombasa, sijui inaitwa Kondo, sijui Kundo, sijui ndio nini Dongo Kundu huko, mmefunguliwa barabara, mmefanyiwa nini, project mpaka saa hii inaendelea. Napita hapa town naona barabara inakuwa inapanuliwa kila pahali ukienda, iko kazi inaendelea, lakini kwa sababu ya ubaya wa roho you cannot see those things and the leaders, they cannot talk about it. Let me tell you, the President Ruto ni kijana ambaye alikuja na dream yake ya kufikiria kutengeneza nchi yetu, na kama dream yake ilikuwa kubwa zaidi, shida ile tunaye saa hii ni ya president kutafsiri ndoto yake kwa Kenyans. Can we listen na tumwambie hapa ni makosa, hapa tungetaka namna hii, lakini sisi tunapenda tu kwa sababu watu, unajua hii mambo watu wazungumza zaidi mambo ya corruption. Corruption iko na ni mbaya, lakini wale watu wanaongea zaidi ya hiyo ni wale wanataka corruption, kwa sababu when you talk about the corruption and you have no cure unalete, then you are one of the person who want money. Eh? Corruption, corruption, corruption. Yes, corruption is there. We are condemning the killings. Hii imekuwa ya youth ya Gen Zs. Hata watu wengine we are condemning. But every nini iko department yake. Let's not put it one person. Kila mtu unaona polisi akiua, kama alikuwa ameambiwa na rais auwe, ni kwa nini kesho ako kotini akifanya kesi ya murder? Let's say kila mtu abebe msalaba yake yeye mwenyewe. And let's keep peace. Let's keep peace. And I'm finishing on saying, former President Uhuru Muigai Kenyatta, wewe in Central, you have a voice. Uliongoza miaka 10 na tukakuwa na peace. Kama kuna makosa ilitokea kati yako na Ruto, kati yako na sisi wale tulikuwa kwa hiyo siasa, you are Christian, you are Catholic. Let's forgive each other. Tukuje pamoja. The country is bigger than all of us. Record yenyu itakuwa mzuri, sio mmefanya miaka yenyu, ni ile mtatuacha naye that mlifanya sisi tukuwe united and you are still there, mnasukuma mambo ya amani. Napongeza na nina hope Twitters na ile inaendelea for now. Mtu akikutukana, don't abuse him back. Huyu amekutukana ndio yako na shida, wewe una shida, lakini huyu amekutukana ndio yako na shida, ndio anaumia. Kwa hiyo mambo yote anafikiria, lakini wewe let it free, wacha ikuje na ipite. Don't respond for what? Kwani hata ukitukana huyo mtu amekutukana yeye ndio Mungu? Show God you can stand abusive language. Yesu alifanywa namna hiyo. Kwa nini tunahubiri mambo ya Yesu mpaka leo? Because ya kuwa kwa msalaba juu. Alipowekwa divai kwa mdomo akachomwa kwa mkuki hapa, alisema neno moja, Mungu my baba yangu ulio mbinguni, wasamehee hawa kwa sababu wajui ile kitu wanafanya. Can we agree like what Jesus said in the Bible? Can you agree with that? Nimeona makanisa wakianza kuweka amani, kwenda kuzungumza, na unaanza kuwatukana. You are abusing the people of God. Roho chafu, unapigana mpaka makanisa, vita mpaka ya marungu. Saa hii mnalia rais kwenda tusaidie Tanzania. Mliona mambo ile ya Migingo Kisumu na Uganda imekaa miaka ngapi? But the president whom we are fighting now ameweza kufanya solution ya hiyo.
They signed yesterday na Museveni the peace of the people of Nyanza, wale wanataka samaki na wa Uganda wale wanataka samaki. Ile mbio ilikuwa iko kuumiza watu wetu kutoka Nyanza, kuwashika na kuwanyanyasa. Wamekubaliana they can work together and all of them can fish, kwa sababu hiyo samaki hakuna mtu amepanda, is God given. Walikuwa wanapigania God given. So watu ya Nyanza, rais ameweza kusuluhisha hiyo mambo yote, imekuwa signed. Uhuru Muigai Kenyatta alikimbiza kama hajamaliza in a good faith, time yake ikakwisha. Tunashukuru President Ruto ambaye amekuja, alichukua kutoka pahali Uhuru alifikisha, amesukuma, na tuna support mzee yetu Raila Museveni. You are good because you believe on discussion, Museveni. You believe on discussion. Saidia watu waweze kujua it's only the discussion. Watu wanasema ati saa ingine ni Museveni ni dictator. Kama Museveni angekuwa na msimamo, hiyo nchi ingekuwa namna hiyo. Kama Kagame angekuwa na msimamo, hiyo nchi ingekuwa namna hiyo. Hata mama yetu wa Tanzania lazima akuwe na msimamo wa nchi yake. Lakini pia tunakumbusha our president, mama yetu ya kitaifa ya nchi ya Tanzania, pia ujue watu hapa walemavu wote wamejaa hapa toka Tanzania, wafanyabiashara na Watanzania wote mpaka waibaji wako hapa Kenya. Watanzania biashara wanafanya hapa. Tusiumizane kwa pande zote, kwa sababu sisi we are Christian Kenya, na sisi tunajua hata wewe ni mtu wa Mungu. Tukifanya hiyo tutaumiza pande hii na tutaumiza pande ile nyingine. Today ukienda kwa mashine yetu, kwa kinyozi zetu, ni watu kutoka wapi? Wanatoka Burundi ama wanatoka wapi? Burundi. Watu wale wako kwa kinyozi kaa washi hapa wote, almost all wa Burundi. Kinyozi, saloon ya here. Watu wengi wasituumize kwa uzuri yetu. Watu wengi wasituumize kwa sababu ya demokrasia ya Kenya. Na nyinyi wana Kenya naye msichukue demokrasia hiyo na freedom hiyo tuipeleke nje iumize watu wetu. Iumize hapa na irudi ende ikaumize nje. And I want to tell Kenyans, hakuna kazi rahisi kama kuwa upinzani. Upinzani ni rahisi sana kwa sababu unafanya kama mtu tu anaenda choo, you can say anything. Kama anasema mchele iko na sumu, nisikia Kalonzo akisema mchele iko na sumu, sijui nini, inciting people. Ni rahisi gani ataweza kubali nchi yake iletwe chakula ambayo iko na sumu? Kalonzo, what are you telling us? You don't you know you'll be told the same. Kwa sababu propaganda ati kuna mchele inakuja iko na sumu, inakuja kuwa na Kenya. Don't talk those things kama unataka kuongoza nchi yetu ya Kenya kesho. Zungumza ukweli and God will bless you for talking the truth. Inciting Kenya sasa ndio wakose kukula mchele, wakose kufanya nini? The government has machinery of knowing ile mchele iko na tuko nayo itakwisha lini, na hakutakuwa na vacuum kama mchele ingine itakuja. I don't know myself, but I believe on the network of the government. Kuweka sumu, iko na sumu, tunajua ni ya nani, ni ya watu fulani. Hata juzi Gachagua akiwa Amerika nasikia akisema Sam Mboro sijui ndio alikuwa anaweka polisi wapiga watu yake. Sasa Gachagua nakuuliza, kama seneta wako huyu inaitwa Nyutu, ako na miaka ngapi? 26 years. What does he know the history of this country? Eh? Hata hajaoa ni kuchafua tu huko, watoto wanachafua huko, watu wanalia huko. Huyo ndio sasa unaweka sasa akuje kwetu, akuje akitukana Sam Mboro na nini? Anybody can work with the president. Kama vile ulikuwa unasema Mboro anafanya siasa, anafanya biashara na president. Kwani walikuwa wanafanya biashara na nani? Unafanya biashara na nani? Unafanya biashara na KANU? Utakuja kusema mambo mengi ukienda na hiyo. Ulifanya na KANU, you know what happened? Eh? Mambo hiyo yote ya machama we know. Umefanya kazi na ndugu yako wakati alikuwa governor, we know what happened. Ile mlifanya kina Mwaita, you know what happened. Wewe mwenyewe tunajua wakati ulikuwa na Uhuru Kenyatta, what you did and what you are doing in the business. Tunajua wakati mmekuwa na huyu, biashara zako zilikuwa gani. So your problem with the president, sort it out. Don't carry the tribe kuwapeleka pahali when you had the opportunity. Vile nimesema kwa mawaziri, kwa watu wote wale watu kwa serikali, ulikuwa na hiyo opportunity yote. You lost the opportunity because of selfish. Ati wewe ni wewe peke yako. Sikia watu wengine wakiniambia, "No, don't talk about Gachagua. Eh? Utakosa kupewa kura." Let me lose my votes on talking the truth. Si lazima nichaguliwe kwa kusema uongo. The truth will let us free. That's the Bible. The truth will let us free. Kazi yangu inajulikana na kilio yangu ya amani inajulikana. Kama ni kazi yangu ya constituency inajulikana, and God knows that. Na watu wetu msibebwe na upepo ya ukabila, ya chama, mutalia one day. God bless Kenya and let's keep peace. Mi naomba sana tuweke amani. Let's change, let's depend our sin, all of us. Hata kama hii mambo sasa, hii mambo inakuja sasa ya SHA na nini ilibadilishwa. You know, ile wizi ilikuwa kubwa sana. And na support Duale. Amefunga hospitali kama karibu 1,000 na kitu. Kwa sababu kila mtu alikuwa anaweka hiyo kitu hospitali hapa na nguo nyeupe, ana register, anafanya ukora, ati ni hospitali. Wanapea dawa watu wetu, dawa ambazo zimekwisha expired. Wanapima watu na even I has never even being a nurse. Watu wetu wamekufa wengi kwa sababu ya hospitali ya uongo. Wameokota pesa ya serikali. Hata mnajua hata Obama wakati alipeka free care in America, in America money were looted by the groups of people who are calling themselves, they have clinics, they have hospitals. Hii kitu ni ile tu network ya watu wetu hawezi kujua, lakini serikali iko na network. Duale, make sure, na tunaona hata mambo ya manurses, mambo ya daktari utamaliza. Have sitting with them, agree, lakini maliza, tutakufa. Today ukienda viazi zimewekwa dawa, ukiweka na chemuka ni pofu tupu. We are killing ourselves because of manufacturing, wale wanatengeneza madawa hiyo. Ukienda kwa Kenya Bureau of Standard, unaenda na ile mzuri unapitishiwa. Baada ya hiyo unaenda kuwa wananchi. Nyanya saa hii, tomato, ile dawa inapigwa inatufanya kansa na kila kitu yote, kwa sababu ile dawa inatumiwa, it is not up to standard. Watu wengine mkono tu, Kenya Bureau of Standard. Where are they in the shamba everywhere to be doing that? Unakuja unadanganyana, ikichekiwa ikikuwa mzuri. So these are the things we are saying to the government, please. Kulikuwa na maland officer na nini ya kufuatilia vitu. Can you help us? Because we are killing ourselves. Tutakwisha. Mahindi imekuwa inapigwa dawa na ngano ambayo itatumaliza. Those are the issue opposition will be pushing, kusukuma na kuidentify hizo vitu, tuone wanachunga nchi na wanatusaidia. If it's not like that, then we are going nowhere. Nikimalizia, nugu huona kundule la mwenzake, halioni kundule lake. Inachekelea yule aliye juu, hata amechafuka huko nyuma, na yeye yule yuko nyuma yake anaona vile naye kundule lake limechafuka. Ningesema let's go slowly. Hii mambo tuko nayo ya siasa hii mingi mingi ni mzuri, lakini it is too far. Let's put peace first, then turudi sasa tukuje kwa hiyo mambo mengine. Na mtu yote anafanya makosa, let it be challenged. Kama ni serikali imefanya makosa, let it be challenged, lakini tusiwachie mtu mmoja jukumu tukifikiria ndio ataweza badilisha hii mambo yote ikue. Kama ni mwenye kuhongwa, kuna mwenye kumhonga. But we don't see ourselves. We are just laughing. Kama hiyo ndugu nasema anaona kundule la mwenzake, akaone kundule lake. I would ask, angalia kundule lako wewe, hata wewe kama limechafuka, kama wewe iko involved also for corruption, ujiangalie. Unless you have the people who can come out and talk the truth. Sasa hivi mnajishikilia Gen Z, nobody is helping Gen Z. And I urge Gen Z, It is true we need to talk. Na nimesema mambo ya dialogue. Raila Odinga amesema mambo ya dialogue. Kila mtu iko hapo, tufanye kazi pamoja na tusaidiane. Hakuna haja ya mtu auwe mwingine ama damu imwagike ndio kesho uwe president, ndio kesho ukuwe na ukabila ya pande moja. We need to share the resources equally. Na hiyo ndio imekuwa vita ya Raila Odinga throughout, akisema resources of the country must be divided equally ili kila mtu apate haki yake. We are still not yet there. We need to push tufike hapo, lakini tukifanya hii mambo ya siasa ya ukabila, we shall not reach somewhere to share the cake equally kwa sababu ya siasa ya ukabila. Kwa hivyo naomba watu wetu tutulie na tuwe na amani katika Kenya. That's my statement for today. Thank you.